Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena ninapoalika katika tafakari ya neno la Mungu, Jumamosi ya juma la pili la Pasaka, tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023. Tafakari inayoongozwa na Injili ya leo kutoka Mwinjili Yohane sura ya 6 mstari wa 16 hadi 21. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yohane sura ya 6 mstari wa 16 hadi 21. Jioni wanafunzi waliteremka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu. Nako kumekwisha kuwa giza, Yesu hajawafikia, na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4, wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikaifikilia nchi waliokuwa wakienda. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, Injili tuliyoisikia hivi punde inatutafakarisha kuhusu umuhimu wa kuwa na imani thabiti kwa Mungu, na kwamba daima Yesu yupo tayari na karibu nasi kutusaidia katika dhoruba na upepo mkali wa bahari ya maisha ya kila siku. Wanafunzi wa Yesu waliokuwa katika mashua walipokuwa wakivuka bahari kwenda Kapernaumu, bahari ilichafuka na upepo mkali kuvuma, kasababisha mashua yao kutetereka. Lakini tukio la faraja na matumaini kwamba daima Yesu yupo karibu nasi kutusaidia katika dhoruba ya maisha yetu linafanyika pale Yesu anapokaribia na kuwapa maneno ya faraja na matumaini kwamba wasiogope, maana walipomwona walimwogopa. Na alipowaambia wasiogope, Yesu anawatia moyo kwamba daima yupo pamoja nao kuwatuliza na kutuliza dhoruba mbalimbali katika maisha yao. Ndugu wapendwa, wote tulio hapa duniani tupo katika bahari iliyojaa dhoruba na upepo mkali. Kwa mfano, changamoto za kimaisha, chuki, dhuluma na matatizo mbalimbali yanayotukumba ambayo yanatufanya tutetereke. Yesu leo hii anatupa maneno ya faraja na matumaini kwamba tusiogope, daima yupo tayari na karibu nasi kutuliza dhoruba mbalimbali katika maisha yetu. Ndugu mpendwa, na kutia moyo, haijalishi unapitia changamoto gani katika maisha yako, haijalishi ni hali gani ulionayo kwa sasa, haijalishi unalia mpaka leo, haijalishi unajaribu mipango mbalimbali unashindwa, unaalikwa kutokukata tamaa. Unaalikwa kuweza kumkimbilia Yesu kwa moyo wa imani na matumaini. Daima yupo tayari kutusaidia. Anaweza na yupo tayari kila siku kuweza kutusaidia na kutushika mkono, kututatulia hayo yote ambayo yanatupa dhoruba katika maisha yetu. Haijalishi katika maisha yako umekuwa mtu wa kushindwa, kila unapojaribu unashindwa. Yesu aliyeshinda mauti atakusaidia. Haijalishi umekata tamaa kwa sababu ya ugumu wa maisha, Yesu aliyeshinda minyororo ya dhambi, Yesu aliyewatuliza dhoruba iliyokumba wanafunzi wake katika bahari, daima yupo tayari kuweza kukusaidia. Unaalikwa kuwa na moyo wa ujasiri, moyo wa imani na moyo wa uhodari, kumtegemea Mungu peke yake, maana hakuna jambo na neno lolote linaloshindikana kwake. Yeye ndiye wa kumkimbilia Yeye ndiye wa kumtumainia, yeye ndiye peke yake anaweza kutuliza dhoruba ya maisha yetu. Iliyewaletea tafakari hii ni Padri Kennedy Mwakio Mwamburi wa Jimbo Katoliki la Lindi, ninayefanya kazi kama paroko wa Kanisa Kuu la Kiaskofu katika Jimbo la Lindi. Tumsifu Yesu Kristo.